Kwenye recurrent expenditure, ili nikueleze, of course watajilipa mahakama, watajilipa mishahara kwanza, si ndio? Hawezi mtu kufanya kazi bila kujilipa mishahara. Lakini nini kitasafa? Vitu kama criminal sessions. Kwa sababu criminal sessions lazim jaji asafiri na timu yake, aende mikoani ili awe karibu na majela, kesi ziendelee. Pia mahakama inalipa kwenye hizi criminal sessions. Kuna watu wengi, ili muelewe, hawana pesa za kuweka mawakili. Kwa hivyo unakuta kwamba hasa hizi kesi za murder wana haki kupata wakili. Sisi mawakili, nataka mjue hivi, sisi mawakili tukifanya kesi za murder tunalipwa 100,000 criminal sessions, na nafikiri sasa imepanda mpaka 120,000, something like that. Hata ikichukua wiki 2 ndo tunavyolipwa hivyo. Kwa hivyo tunajitolea sana, na nataka wananchi wajue kwamba sisi, kwa sababu hatusemi yote tunayofanya, tunafanya mengi. Mimi binafsi nimepewa doc brief, zinaitwa doc brief. Unakwenda mahakama rufaa, utasikiliza, na nakwambia kitu kimoja, niliwahi kupewa doc brief kwenye kesi moja mahakama rufaa, nikaisimamia, nikamalizana nayo, mpaka leo sijalipwa laki yangu moja. Nafikiri wakati ule jaji Chief Justice alikuwa Chief Justice Ramadhani, nafikiri mama nani alikuwa alinipa, mama, oh gosh, you know her.
Which one?
She was acting Chief Justice when he was away.
Not Kileo?
Not Kileo.
Not Kimaro?
Not Kimaro. She's a Mama Munuo.
Munuo. Ah, not Munuo.
Yes, Mama Munuo ndio alikuwa acting Chief Justice wakati ule, akanipa doc brief. Kwa hivyo siwezi kumbuka, itakuwa more than 5 years ago. Sijapata nafikiri mnanijua. Nimeandika mabarua. Nataka laki yangu moja. Nimeandika mabarua kiasi 4, 5, nataka laki yangu moja. Mpaka leo sijapata laki yangu moja. Nikasema hata kwa sababu ni haki yangu, nchi hii kwenye katiba huwezi kufanya kazi bila malipo kama hutaki. Ni utumwa, ni utumwa. Na kwenye katiba we protected kwamba ukifanya kazi lazima ulipwe.
Kuna kulipa mashahidi pia, hizo pesa.
Kuna hizo pesa lazima pia kwenye recurrent expenditure walipe mashahidi, walipe wasimamizi, nini wanaitwa wale wazee wa baraza.
Wazee wa baraza.
Sasa kama recurrent expenditure zinashuka chini, kesi zitakwenda, kwa sababu watajilipa mishahara kwanza. Uongo? Kwa hivyo hayo mambo mengine yatawekwa kando.